Wa wanawi. Eh?
Madhe. Kiusi.
Asna. Umeshaombea chakula?
Oh.
Aya. Amina. Asna. Mm? Nimeshiba mwanangu.
Wazi wazi jo.
Mm? Ah? Kimekuwa chakula kizuri. Sasa umehitimu mpishi mwanangu.
Madhe, si wajua mimi sipendi kupika tangu. Sipendi kupika.
Eh? Tabia gani hiyo mwanangu? Unaishi kivulana?
Mimi ni tomboy, mimi ni tomboy. Mimi ni tomboy mama.
Tumesema tomboy. Hiyo ndo nini?
Ah, mama cheki. Tomboy ni msichana anapenda kufanya vitu ka kijana. Oh, mvulana. Acheki.
Mwanangu, kazi ipo.
Kwa bahati mbaya ukwenda mbali kimasomo.
Si kwenda mbali vipi mwanangu? Wajua wakati wetu msichana alikuwa akishakubalege, shinikizo moja kwa moja lazima uozwe.
Ungekataa.
Sikusoma kwa kuwa siku ya mdu masomo yangu, ni sikupata wa kunishika mkono na kunipa chonde chonde za elimu.
Ungekataa madhe, ungekataa.
Ukatie uende wapi?
Sisi matomboy tunakataa, tunakataa.
Na sasa hiyo tomboy yako ndo nini?
Nilikwambia tomboy ni kijana, ni dem, ni msichana anapenda kufanya kazi zake kama mvulana.
Mwanangu, wakati upo. Na huu jana ni moshi, utauona umepitwa na wakati.
Ni wakati wetu.
Hivi mwanangu, unavyopika vizuri hivi, unasubiria nini? Kuna utamu mkila watu wangapi? Wawili. Hata hizo chai za rangi zinaisha nyumbani.
Nilijua tutamalizia hapo.
Mwanangu, nilivyodalili hivi, dunia nayo inanipa kisogo. Wajua ni vyema ulete mkaza mwana mpate mtoto mjukuu mnipe, nimpe baraka na mikono hii yangu kabla sijaiaga dunia.
Sio mama, ndoa zenyewe naziogopa. Mimi naogopa ndoa mama, naziogopa.
Unaziogopea nini? Eh? Unaziogopea nini? Zimekuwepo tangia wakati.
Mama, sababu ni tele kama mchele, ni tele madhe, ni tele, tele kama mchanga.
Asna, si lakini walau huo mchele uionea jicho.
Lakini mama, angalia. Kwa mfano, daktari alisema maradhi yako yalisababishwa na ndoa. Unacheki madhe?
Asna mwanangu, tatizo lako ni kuniona mimi na Neema ukadhani sisi ndio mwanzo na mwisho wa ndoa, matatizo yaliyoko kwenye ndoa. Wala hatuna matatizo mengi jinsi unavyofikiria.
Unajua mama, mitego haifanani. Mitego haifanani.
Aha, na ndio maana tumekupeleka shuleni utumie maarifa hayo kutegua mitego hiyo.
Lakini mama, cheki, huko shule hawafunzi ndoa, hawafunzi ndoa. Mama, ndoa ni mtihani, ndoa ni mtihani.
Asna, Si lakini umeshaona venye hawa watu wengine wamefanya huo mtihani.
Lakini mama, unacheki? Ndoa ni mtihani. Kwanza unapewa cheti hata kabla ufanye huo mtihani. Mtihani wenyewe, silabasi hata hazifanani madhe, hazifanani.
Mwanangu jamani, una hofu.
Hofu itele mama.
Una hofu. Lakini mwanangu, maisha ya Neema na mmewe Bunju wanajuana kabisa, waache. Yangekuwa yamewafika shingo, hawangekuwa wanaishi pamoja. Wajua maisha haya, maisha ni kama bembea. Kuna wakati hapo juu na wakati mwingine hapo chini. Hizo juu chini chini juu ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Hivi maisha yangekuwaje bila panda shuka?
Yangechosha.
Ah, sasa unaelewa mwanangu.
Lakini mama wengine, ona mama, ona ndio ilivyofanya afya yako.
Ne, Asna, ndio hiyo nakwambia kuwa maisha ni jamani, lazima tushindane na maisha, na hata tusipoyashinda, kwani yangekuwa yanakaaje?
Lakini mama, ona ukatili wa babu ulivyokulemaza.
Asna mwanangu, jamani, usiwe na hofu sana hivyo, sawa sawa. Na hata hivyo babako wajua alikuwa mwalimu mzuri. Ulevi tu ndio ulioumega maadili yake, naye akatekeleza kazi, wakampiga kalamu.
Naona ushakuwa akili ya mtu leo.
Si ndiye niliyejaliwa jamani Asna.
Okoro.
Eh? Na hata hivyo mwanangu, ngoja tuzungumzie haya ya kina Dina na watoto wake. Wajua watoto wa Dina hawana elimu, ila hekima nayo upendo wanavyo sawasawa mwanangu.
Elimu ni muhimu. Elimu ni muhimu mama, muhimu sana. Muhimu sana.
Lakini Asna, mtu huwa maskini wa asichokuwa nacho. Hata sisi vile vile tulikuwa maskini kweli.
Zamani walikuwa maskini. Lakini leo hii wanaangalau kitu kidogo.
Ndio hivyo nakwambia, pia sisi tulikuwa maskini.
Siko maskini lakini.
Asna, maskini wa kukosa hata nguo, hiyo ni maskini mwanangu. Umesikia? Sisi wazazi wenu tulikuwa maskini wa wana.
Sisi tulikosa nini?
Tulikosa mengi. Haswa sisi wazazi wenu. Wajua tulichukua muda mwingi sana kuwapata. Sasa hivyo watu wakatuona kuwa maskini wa watoto. Naye Neema alipokuja nikaona kama ambaye nimeingiwa na afueni ya maisha.
Baba naye, wacheki madhe. Baba na mimi hata nashindwa alikuwaje akiwa mwalimu.
Babako alikuwa mwalimu mzuri kweli. Wanafunzi wakipita mtihani, naye akipokea zawadi kutoka kwa serikali na wazazi.
Lakini ulevi.
Ulevi mwanangu, ulevi tu. Wajua ulevi uliamega maadili yake, nao moyo wa ualimu ukawa upigi ndani yake tena.
Lakini mama, si angeenda hata kwa vituo vya kujirekebisha.
Wakati huo hakukuwa na
Vituo vya kujirekebisha.
hivyo. Naye babako akaitelekeza kazi, nao wakampiga kalamu mwenyewe.
Kweli mama? Wanasema mlango mmoja ukifungwa.
Unaiona mingine mingi kama iko wazi na baraka zinakufikia.
Hivyo sasa mama.
Ndivyo walivyodhani kuwa labda jinsi mlivyokuwa watoto wa kike baraka zangu zilifungwa, lakini naye Neema ndo huyu anang'ang'ana hapa na pale na baraka zipo zimefunguliwa jamani. Hivi Asna, tuingie tukapumzike, kesho asubuhi turauke kabla jogoo wa kuanza kuwika.
Kweli mama? Heri hivyo hata ilikamilika. Twende mama.